Kama wewe unatembelea sana mitandao ya kijamii utakuwa umeiona clip ya video ambayo imetrendi sana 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 kwenye baadhi ya status, lakini pia kwenye baadhi ya peji za Twitter na Instagram, ikimuonyesha jamaa anapigana na anashusha ngumi kama vile anataka kuua, kama kile ndio kipigo cha mbwa koko. Ile video ilitrendi sana na watu wakawa wanajiuliza huyu jamaa ni nani, lakini good news ni kwambia jamaa ambaye alikuwa akipigana pale ni Mtanzania, anaitwa Chris Tibenda, na kule ameweza kuibuka mshindi katika mashindano ya MMA ambayo ni Mixed Martial Arts ambayo ilikuwa inafanyikia kule nchini Uganda. Vipi Chris?
Mambo vipi, Chief?
Shwari sasa, hongera sana.
Asante sana.
Unaweza ukatuelezea kwa ufupi kuhusiana na mchezo wa Mixed Martial Arts kwa mtu ambaye ndo anauona mara ya kwanza?
Mixed martial arts ni kama ukichukua zile arts zote, tuseme boxing, kickboxing, karate zote, jiu-jitsu, afu unaweka pamoja ndo MMA.
Na unaweza ukatuambia kile ulichoshinda jana ukamuelezea mtu akaweza kuelewa, labda mwingine anaona ah, mbona ni mchezo mgeni huu kwetu hatujauzoea.
Ilikuwa ni tournament kubwa East Africa, ilileta nchi kama saba. Nigeria walishiriki, Congo, Uganda, Kenya na Tanzania. Sana sana what we did is kuwaonyesha that MMA ipo Tanzania, alafu sisi tuna uwezo kuichukua from Africa alafu tunaipeleka nje. Yes.
Na baada ya fight ya jana na hii ambayo imetoka na umeshinda, nini labda tutegemee kutoka kwa Chris Tibenda?
Mimi nafanya nani, tuna practice pale MMA Dar na Fight Academy. I'm not the only fighter, kuna watu wanne tunapigana. Baada ya hapo sisi tunafanya training afu tunaenda Congo. We have a big fight in November. So baada ya hapo I don't know, tutaendelea kusukumiza
Nyie kama fighter ambao mko na mnapigana kwa hapa, mnafanyaje kuhakikisha mchezo unakuwa unajulikana hapa kwetu nchini? Maana tumeona kwetu sio sana, watu sasa hivi wamezoea boxing tu.
boxing na kickboxing. Kusema kweli, MMA globally ni sports that is still growing. So luckily tuna sehemu mbili, tuna sehemu moja Masaki whereby tunajifunza kupigana, alafu tuna sehemu nyingine Upanga. Upanga is actually the Fight Academy. Kama unataka kujifanya, unataka ujifunze uwe fighter, unaweza kuja hapo. Yeah.
Ile video ambayo imetrend ulionekana unashusha ngumi, yani kama ulikuwa umepania, ukutaka kumpa chance, ulikuwa uko katika mudi gani?
Yani I was tired, lakini unajua ukienda kwenye these tournaments unabeba nchi yako. Kuna watu wengi that were supporting me, so I had to ensure that at least nikirudi nyumbani naleta zari, right? During our training camp, coach wangu alikuwa ananiambia usimwachie space yoyote, ukipata kitu mkandamize, mpige, mpige paka coach, paka huyo nani referee akutoe. So as soon as I got that chance, I was like, siwezi kukuacha.
Ulichukua muda gani kuwin fight?
Ilikuwa kama dakika 5 ndio.
Dakika 5. Jamaa alikubali mwenyewe au alivumilia ngumi?
Round ya kwanza tulimaliza the first 20 seconds. Kwenye round ya pili nilimchukua jamaa hapa, nimpeleka chini, nimemsikia coach amesema mount, nimempandia juu alafu nimemtia ngumi.
Chris, labda kwa hapa Bongo ikitokea labda ukaletewa mtu kama Mandonga, ukaletewa mtu kama Mwakinyo, uko tayari kwa ajili ya fight?
Ndio, walete walete, kama wanataka wapigane MMA tunawapiga kabisa.
Unawapiga? Unahisi mtu kama Mandonga anaweza unachukua muda gani kuwin fight yake?
Dakika 2 hata moja, because unajua ukifanya boxing unajua tu boxing.
Yeah.
Sisi tunafanya kila kitu. I know how to fight you on top, I know how to fight you on the ground. So kama bado hujajifunza hivyo vitu ni hauwezi.
Hauwezi kupigana.
Yes. Sana sana sisi tunafanya jiu-jitsu. Jiu-jitsu unaweza kumvunja mtu hata mgongo, bro. Nakwambia.
Wewe ukusahau begi lakini Uganda.
Sijasahau begi.
Kwa kule mnapigana pekwe.
Niingia zangu na Crocs zangu, nimevua pap. Coach kaniwekea nani mouthpiece, tumeingia.
Kajua labda unayo ulisahau begi. Ikitokea ile pigana mtu akaondoka, woga inakuwaje?
Kitu kizuri cha MMA, marefa they're very sensitive. So akiona huyu mtu kama hajasimama kwenye dakika sekunde 5, Unamtoa. This is a very dangerous sport. Mtu anaweza kupata brain damage ya miaka. So wametrainiwa vizuri so wasipate madhara kama hayo.
Ulijaribu kuangalia pambano la Ibrahim Class la juzi?
Ibrahim ni, unajua muda mimi nilikuwa naanza kujifunza boxing, yeah, alikuwa ananitrain. Yeah, so Niliangalia, I was so happy.
Pambano lake la juzi umeliangalia?
Unajua ushindi wake ulikuwa umenisaidia nijisukumize during my fight.
Na wewe unahisi kitu gani kilimsaidia kuweza kushinda mapema na kumtandika yule jamaa?
Tusisahau kitu kimoja, Ibrahim alikuwa kwenye hii game miaka. Ameweka muda wake, ametrain. Yeye ni bondia mkubwa hapa. I don't know what to say, lakini he knows his stuff.
Asante sana bwana.
Asante.
Nikuache ukapumzike.
Haya.